Asante sana. Watu wa Bumula, mjambo? Ni aje? Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mnaenda kanisani? Hebu mnisalamie kama mnaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nyinyi mko chonjo sana. Mko mbele. Mko Kenya Kwanza. Mnajua Kenya inaendelea Kenya hii? Hamjui vizuri. Mimi nataka niwaambie na mnisikize. Simunaona Baba Roma ako hapa. Na mnajua Asola pia ako hapa. Na mnajua ule mtu mwingine wa ANC ma DVD hako hapa. Hawa watu watatushinda namna gani? Watatushinda aje? Kama huyu Tinga Baba Roma alikuwa anamsukuma, ANC walikuwa wanamsukuma na hakushinda kura, atapita na wapi? Mimi nataka msikie vijana wa hapa Bumula. Hatuwezi endelea kupigia watu makofi katika taifa la Kenya. Hatuwezi endelea kupigia familia mbili ama tatu makofi katika taifa la Kenya. Hata sisi ni watoto ya watu kama wao. Nimeona jana wamefunga Keroche kwa sababu ya yule mama ameungana na Kenya Kwanza. Walimfuruga kwanza, wakati ile ingine wakampeleka kotini, kotini ikampatia akasema wacha wa agree na KRA waendelee kulipa polepole. Lakini jana mimi nataka niambie Wakenya ukweli. Unajua hii maneno ya kuenda kando kando ndio inatuletea shida. Wamefunga Keroche kwa sababu Uhuru Kenyatta anajenga factory nyingine Naivasha ya pombe. So anataka kugandamiza huyo mama kwa sababu amekuja chama cha Kenya Kwanza. Ya pili, Raila Odinga alikuwa anaitanga Uhuru Kenyatta mlevi. Ni kweli ama ni uongo? Uhuru aliwacha pombe lini? Uhuru mwenyewe alikuwa anaitanga Raila mwendawazimu. Alitibiwa kwa hospitali gani? Tunataka tuambie Wakenya ukweli. Kupak Raila Odinga ama kusukuma Raila Odinga akuwe ndiye anaongoza Azimio, wanaweka Raila Odinga mbele kwa sababu wanajua Raila Odinga ako na mwaka 80. Alafu atamtafutia deputy ule mwenye haelewi maneno ili bado Uhuru aendeshe nchi yetu. Bado mnataka hiyo maneno? Watu wa Bungoma bado mnataka hiyo maneno? Mimi nataka niwaambie wamama wa Bungoma, vijana wa Bungoma, pesa ya Azimio ikiletwa hapa mchukue, kwa sababu hiyo ni pesa yetu. Hiyo ni pesa wameiba kwa factory zote, wameiba kwa kila kona, kwa sekta zote za Kenya. Ile pesa wako naye kule ni pesa mingi sana, wakiweka kwa uchumi ya Kenya, kila mtu atakuwa na pesa mfukoni. So wakikuja na hiyo pesa hapa, mchukue pesa. Sawa sawa, chukua pesa, lakini mjue kura ni ya wapi? Kenya Kwanza. Tunaelewana watu wa Bumula? Kwa sababu mimi nataka niwaambie watu wa Bumula, hii tunasema bottom up. Sisi hapana wenda wazimu. Wewe usipokuwa na pesa kwa mfuko ndio unaona vijana wetu wanakuwa waizi. Unapata pikipiki imeibiwa, unapata nyumba mwingine imevunjwa. Kila mtu akiwa busy hapa kuna mtu atafuata mwingine. Wewe ukiwa busy utakuja kupigia mtu makofi. Na hiyo ndio tumesema Kenya Kwanza, tunataka bottom up, pesa mfukoni. Kwa sababu ukienda kuona hao wenyewe, hawa ndio wanajenga factories, hawa ndio wenye mabenki, hawa ndio wenye mashamba yote. Sasa hii watoto sisi tunasaa wataenda wapi jameni? Na ndio sisi tumesema kama Kenya Kwanza, jameni, tumeungana na Weta na Musalia na Asala mwenyewe na sisi wengine wote tukiwa hapa na akina Mabu, tukiwa hapa na akina Meja na kila mtu, kwa sababu tumejua penye ukora iko. Na mimi nataka niwahakikishie hii kura tunaenda kushinda. Hiyo maneno ya kusema wataiba kura, wataiba kura ya nani? Nani ataiba kura? Kama wangeweza kuiba kura huyu Kawanjiku, huyu Kawanjiku tulimchagua huyu Kawanjiku juzi, kama hawangeweza kuiba kura kwa mzozi moja, wanasaidia nyinyi kura hapa? Wanasaidia kura hapa? Ingine ya mwisho ndio nipee wenzangu. Nyinyi mnaona hawa watu wote wamekusanya na wako na hasira sana. Mnaona Uhuru siku hizi vile ako na hasira? Ni kwa sababu amesikia tunaenda kumshinda. Hata waja ulevi, ulevi hata watu wengi wanakunywa hapa, hata sisi tunakunywa kidogo, lakini yake ni too much. Wachana na ulevi. Ako na hasira mingi sana kwa sababu kila siku akiamuka namba zinaharibika. Akiamuka namba zinaharibika. Mimi nataka niambie Wakenya msikie na msikie vizuri. Sisi hatupigi jamii yoyote, tunapiga mtu mmoja mwenye anaongoza kwa mabank Kenya hii, anaongoza kwa mashamba Kenya hii, anaongoza kwa kila kitu Kenya hii, ako na 55% ya Kenya.
Nyinyi mnakubali mtu mmoja atukalie? Mtu mmoja atukalie? Hiyo hatuwezi kukubali, afadhali tuende kwa kaburi, hatuwezi kukubali hiyo. Lazima kila mtu akuwe na pesa, na hii Kenya hata kama uko na nusu eka, kama hata hauna nusu eka, hata kama uko na ID peke yake inasema wewe ni Mkenya, sisi wote we are equal. Hakuna mtu atatuletea ukumbavu. Tunaelewana? Nikisema harambee, mnasema Kenya kwanza. Harambee! Kenya kwanza. Kazi ni kazi. Kenya kwanza, kazi ni kazi. Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Harambee! Kenya kwanza. Kazi ni kazi. Nyinyi mnajua maneno wanasema pesa mfukoni? Mko na kitu hapa? Tukiwapiga sasa basi wengine wako na 50 bob, wengine wako na 100, wengine hawana kitu. Alafu bado mnataka tupigie watu kura? Mtapigia Kenya Kwanza kura? Mko rada? Hebu nione kwa mkono watapigia Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Asante sana.
Haya, wacha nimuite mheshimiwa.